Sasa
Mm.
unajua wewe, miongoni mwa vitu vinavyokufanya akili yako isipumue,
Mm.
namna ambavyo unashindwa kuyaroteti mapenzi yako.
Mm.
Umeona? Hawa watoto hawa tunakuwa na mahusiano nao tu, lakini tabia na mwongozo wa hayo mahusiano hawana. Ndio maana hata ukimpa 10,000, umenielewa? Unampa saizi 10,000, wewe 10,000 uliyoitumia yake maisha na kuomba tena, sijui unanielewa?
Sasa unakuwa na vitu vingi vya kufanya.
Wana maarifa madogo. Ndio maana hivi unajua mwanamke hadi leo hii dunia hii, mwanamke anaweza akakuomba wewe hela akaenda kununua shanga za kuvaa mikononi tu.
Ndio. Si ndio urembo?
Hmm? Sasa hamna urembo huo, hamna urembo.
Lile pambo. Sasa kama pambo linatakiwa lipendeze. We kama juzi hapa mtu nimetoa hela, mtu kaenda kupaka piko. Kapendeza. Watu wanatakiwa, yani mwanamke anatakiwa apambwe, apambike, arembeke.
Wewe bana.
Sasa hivyo vitu vyote vinafanywa na nani? Kasoma mwanaume wake.
Sasa
Anatakiwa apate hereni, anatakiwa apate cheni, anatakiwa apate shanga, anatakiwa apate pete, anatakiwa nywele zikae sawa.
kwanza umeona vitu hivyo unavyovitaja, unavitaja adhimu kabisa. Yaani mwanake natakiwa liwe janamke fulani vile imekaa kwanza, yani kwanza kila mwanamke anayekutana naye atingishika. Sasa ndio maana umeanza unasema eleni, inakuwa eleni.
Umeona jinsi unavyozungumza? Umeona? Umeona sasa jinsi unavyozungumza? Yaani jinsi unavyozungumza hapo, jana mke fulani hivi shetani.
Eh. Ah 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 eh
Jana mke fulani hivi kubwa. Umeona tulivyokuwa tunaongelea wanawake? Lakini umekuja jana mke.
ah
Yaani jana mke fulani la tofauti, lishangazi, lijitu hilo.
mm-mm. Yaani kama unapata kweli shangazi ambayo lipo hivi, umeona limekaa hivi vizuri.
Si unaona sasa?
We bwana wewe, unajua kuna mshangazi unakaa hivi akiweka piko, unaona ile piko imekaa, piko inaelea kwenye mwili wa mtu, piko inaelea kwenye mwili wa mtu, umenielewa?
Bana mimi wewe.
Sasa hawa watoto achana nao hawa, umesikia? Hawa watoto achana nao hawa watoto, ujue unapokuwa na mahusiano naye anakuwa naye kama jimu.
Hapana. Mimi kitu pekee ambacho kinanivutia ni namna nzuri ambayo unajua mwanamke hata akikuzidi miaka miwili, miaka mitatu sio umri mkubwa.
Sahihi,
Ukimzidi miaka miwili, miaka mitatu, hata ukimzidi miaka 9 sio umri mkubwa, mmepishana sana.
sahihi.
Sasa lakini huwezi ukazidiwa miaka yote. Najua watu tutakimbilia kwenye sunna, tutakimbilia sio nini kilifanyika hivi, kulifanyika nini. Wewe achana vitu vya kusadikika. Wewe mimi umri wangu hapa nilipo siwezi kutembea na mtu ambaye amesoma na mama yangu, amekuwa na mama yangu, umri wake unashabiana na mama yangu, haiwezekani.
Ah.
Kwanza ananitoa. Unajua hizi age zina nafasi yake.
Ndio.
Unajua kuna umri hapa wa kuenjoy, kuna umri hapa wa kutafuta, kuna umri hapa wa kutumia. Sasa we moja kwa moja unarushwa stage, unapelekwa kwenye stage za ajabu kiasi kwamba unashindwa kufaidi maisha yako ya ujanani. Hapana, kwa kweli mimi siwezi kuruka step. Mimi hizi step zote lazima niishi, kwa sababu wajuzi wa mambo wanasema step za maisha ni vipindi vitatu. Sawa sawa, 20 ya mwanzo, 20 ya kati na 20 ya mwisho. Sawa sawa. Sasa we mimi 20 ya mwanzo sijaimaliza vizuri na rushwa kwenye 20 ya mwisho. Wewe ukienda kutembea na lishangazi ndio tayari hapo unatafuta pesheni.
Sasa amna, unajua mashangazi uzuri wao ni mmoja. Kama ukifanya shughuli zako umepata fedha, bwana shangazi, chukua hii laki, utaona manufaa yake.
Yapi?
Kwanza hela itatunzwa, sawa. Pia fedha hiyo ina uwezo ikatumika kwa kadri utakavyo wewe, ana yeye, lakini unao uwezo wa kupanga wewe matumizi. Alafu hawa mashangazi usione hivi, wanakuwa washapita nyanja nyingi, kwa hiyo kukusikiliza na kukupa mapenzi kwa moyo wake wote ni jambo rahisi.
Mimi hapana kwa kweli. Tuangalie vitu vingine.
Lakini hawa watoto hawa, mimi nakwambia hawa watoto hawa,
Tungetafuta kitu kingine, lakini kwenye sekta hiyo hapana.
hamna kwenye jambo hili, mimi na wewe lazima nikae na hili, lazima tulizungumze kwa uzuri.
Mimi hilo nasikiliza, lakini mimi siwezi kuwa muumini wa vitu hivyo. Yaani mimi ndo niko hivyo. Yaani kukusikiliza na kusikiliza, ila kuwa muumini wa hicho unachozungumza haiwezekani. Watu wa age yangu wapo na wanafanya vitu vyote. Yaani mimi kwa nini nihangaike na shangazi? Shangazi nini aniweke mgongoni? Mbona nikihitaji huyo mtu yupo? Unajua kwenye mahusiano kama utakuwa uzungumzi, basi utakuwa tu wewe unasindikiza wenzio. Lakini kama mzungumzaji mzuri, bwana nataka leo unibebe mgongoni, bwana leo nataka uziweke kwenye kisosi, sikiliza nimekuja na asali nataka unipake mwili mzima alafu unilambe kwa ulimi. We zungumza, inawezekana mwenzio kuna vitu havijui. Sasa wewe ambavyo unavijua mwelekeze mtu avifanye, ndio watu wanatengeneza maisha yao hayo. Kwa nini mimi nikavichukua vitu vya kutisha nivilete nyumbani kwangu ili iweje?
Yaani unamleta mtu mpaka unafikia stage sasa watu kukutembelea wewe unaona kazia. Hayo haiwezekani bwana.
Kwanza hayo unayosema wewe yatatokea kama na wewe mshangazi umemtafuta ili mradi. Mimi nimekwambia, ujue nimekwambia piko inaelea, ujue kwamba mwanamke wa ajabu ajabu piko haielei ujue. Inakuwa kama vile mtu baharia akajichora nanga, lakini kama mwanamke mzuri kabisa ana rangi nzuri azimu. Hapa mchore kikorosho tu na kile kikorosho unaona kinakuita hivi.
Hapana.
Ah,
Mimi sijavutiwa na hao watu na hawawezi kunivutia kwa sababu mimi nimekuwa katika misingi ambayo nafahamu mtu mzima age hii anatakiwa kuwa nani, age hii anatakiwa, yani mimi nawafahamu watu kwa standard na level zao.
mimi nakuweka kwa Mama Junaina.
Nani?
Nitakuweka kwa Mama Junaina. Mama mmoja hivi. Kwanza mama mwenyewe kwanza ukiona kwanza nywele zake zipo kama hivi. Kuna wakati unasema yule Mreno, Mrusi, Muitaliano, Mchina au ndio wale wanawake wa Venezuela. Maana kwanza nitakuweka pale. Alafu nitakwambia angalia ukiwa unaongozana naye tu. Age capacity yako inakuwaje? Moyo wako wenyewe unausikia unakwambia wewe bwana wewe. Wewe bwana. Hivi unavyotembea tu moyo unakwambia wewe bwana.
Hapana, mimi uzuri.
Mimi sitakwambia.
Mimi uzuri. Mimi nikwambie kitu kimoja. Uzuri mimi nazurura, mimi sio mlalaji. Mimi nazurura. Kwa wanawake wazuri na wafahamu. Ehe, kwa siwezi tu kukimbilia vitu vya ovyo. Sasa wewe niende kukimbilia sehemu jamani, wamepita watu wangapi, wamehangaika watu wangapi, alafu na mimi nikajichomeke hapo hapo, haiwezekani bwana. Kuna vitu vingi vya kufanya. Kila mtu anatamani kitu kizuri na kila mtu anatamani maisha mazuri, na maisha mazuri mimi najua yanapatikana vipi. Kwa uwezi tu kanipeleka sehemu jitu gume gume limeshindikanika na mtume, vipindi vyote lilikuwepo, 90 linajua kulikuwa na nini, 2000 linajua kulikuwa na nini, 2010 linajua kulikuwa na nini, 2020 linajua kulikuwa na nini, bado tena nikahangaika nalo mimi. Jitu linajua vipindi 6, sio vipindi karne zote lipo. Mimi wa kazi gani? Yani hapana, mimi nitachukua wa kufanana naye bwana.
Asala imekugubika. Umegubikwa na hasara.
Bora nigubuke na hasara, lakini sio hiyo faida. Na labda nikwambie kitu kimoja. Katika maisha hatutaki tuwe wajanja sana. Kuna muda tuwe wajinga ili maisha mengine yaende. Ukiwa mjanja sana kuna vitu vinakupita. Sasa kama hivyo, mimi toka nakuwa sijawahi kumuona baba, sijawahi kumuona ba mdogo, sijawahi kumuona kaka, sijawahi kumuona nani akatembea na mtu mwenye umri mkubwa kama mamake. Mimi nije kuwa wa kwanza kwenye familia ni Google au mi?
Maisha.
Hapana, hapana.
Mwendo wa maisha ni kutembea na
Yaani kama familia yangu haijawahi kwenda kwa mganga hata siku moja, mimi nani niende kwa mganga? Haiwezekani bwana. Tutadili vile familia ilivyokuwa inadili. Kwa hiyo mimi nitatafuta wa kufanana naye, nitafanana naye. Lakini sio hiyo depo unazotaka kuleta. Nikatembea na mtu sana na umri wa mamangu. Haya, mama atamuhitaji mkwewe, shoga yake nani? Au ndo nilikuwa nikiishi naye niishi naye kama jambazi.
nipo tu.
Haya, nafuata kule, nafuata nini?
Mapenzi.
Ambayo wapi siyapati?
Kwani mapenzi kuna sehemu yana tofauti?
Ndio maana nasemaje, mimi nitayapata kama mapenzi ya dhati, basi mama kanipa kweli kweli, na mpaka leo bado ananipambania. Lakini kama mapenzi ya kubadilisha na pumzi, ya kulala bila nguo, nitatafuta tu mtu wa kufanana naye, lakini sio yule mama. Wewe mtu mzima anavua nguo unaangalia pembeni. Mimi nataka hayo mambo, ukikomana macho hivi unapata laana.
Basi haya.
Wewe kunywa juisi ukimaliza uende, lakini usiniambie vitu kama hivyo.
Basi haya achana nayo.
Kwa nini kwanza unaniambiaje na watu wazima?